وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، بعثه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وزيد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، Shukrani ni zake Allah subhana, na sala na salam zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata hawa kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika sifa za mwanadamu ni kupenda kubaki katika hali ya neema alionayo, na hayuko tayari hata siku moja kupoteza chochote ambacho kwake kina faida, hata kama atakilinda kwa njia ambazo si njia sahihi kisheria, ili mradi tu afanye kile ambacho kitafanya neema alionayo idumu kwake, iendelee kubaki kwake. Hii ni tabia ambayo Allah Azza wa Jalla amemuumba nayo mwanadamu la mahala, na amemsifia ndani ya Qur'an kwamba mwanadamu anapenda sana kuzuia, hapendi kutoa kile ambacho anacho, kwa sababu ameumbwa katika tabia ya kupenda kumiliki na kupenda kukusanya. Ikiwa hivyo ndivyo, leo tutumie fursa ya mimbari hii kukumbushana baadhi ya mambo ambayo mtu akiyafanya inakuwa ni sababu ya kuondokewa na neema miongoni mwa neema alizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika dua alizokuwa anamuomba Allah Azza wa Jalla alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, ewe Allah, najilinda kwako nisiondokewe na neema ulizonineemesha. Sasa ili neema ziendelee kubaki, Zingatia haya yafuatayo, kwani ni miongoni mwa yale ambayo yanaweza kuiondoa neema ulioneemeshwa na Allah azza wa jalla. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, kufranu neema, ni kuikufuru, kuipinga, kutoitambua neema ulioneemeshwa na Allah azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza ndani ya Qur'ani, anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa idh ta'adhana rabbukum, kumbuka ewe Muhammad pale Allah azza wa jalla alipowatangazia watu na kuwajuza watu, la in shakartum la azidannakum, kwamba mkinishukuru basi nitawazidishia neema juu ya neema. Wala in kafartum, lakini kama mtakufuru neema nilizowaneemesha, inna adhabi la shadid, tambueni kwamba adhabu yangu ni kali yenye kuumiza. Qala al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, anasema al-Hafidh Ibn Kathir, wala in kafartum, maana al-aya, maana aya hii, wala in kafartum ay kafartum ni'mati, kama mtazikufuru neema zangu, wasatartumuha, mkazistiri mkajifanya kama vile hamjaneemeshwa, wajahadtumuha, na mkazikana, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali. Qala wadhalika bisalbiha anhum, na katika adhabu ambazo nitawaadhibu ni pamoja kuwaondolea hizo neema nilizowaneemesha. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah anatuambia kwenye aya nyingine ndani ya Qur'an, Allah ametupigia mfano wa mji kanat amina, mji ambao ulikuwa watu wanaishi kwa utulivu, mutmainna, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, lakini wakazi wa mji huo walikuwa wanapata riziki zao kwa njia nyepesi. Kilichotokea, fakafarat bi an'amillah, wakazikufuru neema za Allah azza wa jalla, fadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf bima kanu yasna'un. Allah azza wa jalla akawavisha vazi la njaa na vazi la uoga, na haya ni sehemu katika malipo kwa kile walichokifanya. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anapokuneemesha kwa neema yoyote, iwe kubwa ama iwe ndogo, unatakiwa kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema hiyo, na hutakiwi kumkufuru, hutakiwi kuisahau hiyo neema. Unatakiwa uitambue madamu ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla. Kama utaitambua hiyo neema na kwamba inatoka kwa Allah subhana, basi itakuwa hii ni sababu ya hiyo neema kuendelea kubaki, bali zaidi ya hapo Allah ataiongeza iwe kubwa kubwa zaidi. Al-amru thani, jambo la pili katika mambo ambayo yanaweza kutuondoshea neema ni ihtiqaru neema, kudharau ile neema uliyoneemeshwa. Kile ulichopewa ukakiona ni kidogo sana, hakina maana, hakina uzito, ile hali inawezekana kuna maelfu na maelfu wanatamani hicho ulicho nacho. Kwa hiyo kudharau neema za Allah azza wa jalla ni sababu miongoni mwa sababu ya kuondokewa neema. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an baadhi ya jamii na watu ambao aliwaneemesha, lakini wakazidharau neema za Allah azza wa jalla. Kilichotokea ilikuwa ni majuto kwao. Allah azza wa jalla anawazungumzia watu wa Saba, yaqulu subhana waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم محاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Hawa ni watu wa Saba ambao walikuwa ni wakazi. Waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira wa qaddarna fiha as-sayr. Katika safari zao hususan kutoka Yaman kwenda Sham, Katika neema walizojaliwa na Allah Azza wa Jalla, Allah alijalia hii safari barabara nzima kuna vijiji, na vijiji vyote hivi vina neema, maji, matunda, kiasi ya kwamba anayetaka kusafiri wala hahitaji kubeba masrufu. Kama ni maji popote atakunywa, kama ni matunda popote atakula. Waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira ay muttasila waqaddarna fiha sayr. Lakini pia katika barabara hii tumewawekea vituo, kuna kijiji cha kwanza, cha pili, cha tatu, popote mtu anapojisikia anapumzika. Siru fiha layaliya wa ayaman aminin, tukawaambia tembeeni, mko huru, mkitaka kutembea usiku, mkitaka kutembea mchana, mtakuwa na amani. Hii ni neema kubwa. Lakini angalia kilichotokea. Ilifika wakati wakazichoka neema za Allah Azza wa Jalla, wakazidharau neema za Allah Azza wa Jalla, kama anavyosema Mujahid alayhi rahmatullahi ta'ala, batiru ni'ma wasaimu an-ni'ma, walizidharau neema za Allah Azza wa Jalla, lakini wakazichoka pia neema za Allah Azza wa Jalla. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina, wakasema ewe Mungu wetu, safari gani hii? Kijiji kijiji kijiji, hebu tuwekee masafa kiasi ya kwamba ukitoka hapa unatembea kilomita kadhaa unahisi kabisa uko kwenye safari. Rabbana ba'id baina asfarina. Qala Allahu ta'ala wa dhalamu anfusahum, kwa haya walioyafanya wamezidhulumu nafsi zao, wameshindwa kuzitambua na kuzishukuru neema za Allah Azza wa Jalla. Allah anasema faja'alnahum ahadith, tukawafanya kuwa ni simulizi. Kila anayekuja anasimulia maisha ya hawa watu na jinsi walivyopata mwisho mbaya. Wamazzaqnahum kulla mumazzaq, na tukawatawanya tawanya. Huu mji ulikufa, yaliingia mafufuriko, ziliingia balaa, baadhi wakahamia Oman, wengine wakahamia Sham, wengine wakahamia Madina ambao ni Ausi na Khazraj. Wamedharau neema walizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla, wakaona si lolote si chochote. Adhabu walioipewa Allah aliwaondoshea ile neema na ule mji ulisambaratika kabisa. Ndio maana anasema al-Imam al-Mutarrif alayhi rahmatullahi ta'ala, ni'ma al-abdu as-sabbaru ash-shakur, mja mwema ni yule ambaye ana subra anaposibiwa na mitihani na ana shukrani anaponeemeshwa na Allah Azza wa Jalla, ay alladhi idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar. Wama qissatu bani Israila ankum biba'id, tunakitambua kisa cha Banu Israil, wafuasi wa Nabiyullahi Musa alladhina an'ama Allahu alayhim bilmanni wassalwa, ambao Allah aliwaneemesha akawapa chakula kutoka peponi, almannu wassalwa. Lakini ilifika wakati wakadharau hizi neema. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Angalia vyakula wanavyoomba. Wamechoka manna na salwa, asali ya peponi, nyama ya peponi, vyakula vizuri vya peponi. Wanamwambia ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, hatuwezi kuvumilia chakula cha aina moja kila siku. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard, sasa muombe Mola wako atutolee yale mazao yanayotoka ardhini ya kawaida, min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Tunataka vitunguu saumu, tunataka sijui matikiti maji, sijui tunataka matango pori, sijui tunataka vitu gani. Hivi ndivyo vitu tunavyovitaka. Qala tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim adh-dhilla wal maskana waba'u bighadabin min Allah. Khatma yao Allah aliwavisha vazi la unyonge na udhalili. Kwa nini? Walidharau neema walizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Sasa kile ambacho unakiona kidogo, madamu ni neema, mshukuru Allah Azza wa Jalla ala tilka neema. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, la tanzuru ila man fawqakum walakin indhuru ila man dunakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'mat Allahi alaykum.
Au kama qala alayhi salatu wassalam, la tanzuru ila man fawqakum, katika neema msiangalie wale wa juu yenu, lakini angalieni wale ambao wako chini yenu, kwani hii itapelekea mzitambue neema za Allah alizowaneemesha na pia mumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema alizowapa. Kwa hiyo siku zote katika mambo ya kidunia, ukitaka kujua kwamba umepewa, muangalie yule ambaye yuko chini yako. Unalalamika huna usafiri, unatembea kwa miguu, lakini kuna mwingine anatamani miguu yako. Unalalamika huna pesa, lakini una afya nzuri, unaweza kutoka kutafuta pesa. Mwingine analalamikia hiyo afya ambayo kwako haina thamani. Unalalamika una maisha magumu, lakini bado uko uraiani. Kuna mwingine yuko magereza, anatamani hayo maisha magumu ambayo unayo uraiani. Fala tanzuru ila man fawqakum walakin indhuru ila man dunakum fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'mat Allahi alaykum. Inawezekana umenyimwa vingi, lakini vile vile una vingi katika neema za Allah azza wa jalla. Ndio maana mmoja katika wema aliyotangulia aliwahi kufikwa na msiba. Ndani ya siku moja alipata matatizo, akakatwa mguu wake. Ndani ya siku hiyo hiyo mtoto wake akapata ajali akafariki. Lakini cha ajabu maneno aliyosikika akisema, alisema alhamdulillah, namshukuru Allah azza wa jalla. Watu wakastaajabu, wewe leo misiba imekujia mfululizo, unamshukuru Allah kwa lipi? Akasema namshukuru Allah kwenye miguu miwili ameniachia mmoja. Namshukuru Allah azza wa jalla kwenye watoto saba amechukua mtoto mmoja. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فإن تقوى الله وصية الله سبحانه وتعالى في الأولين والآخرين. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، katika sababu ambazo vile vile zinaweza kutuondoshea neema ni pamoja na kibri na ghurur. Alkibru walghurur, kuwa na kibri, kuwa na jeuri, kuwa na dharau kwa neema ulioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hajakuneemesha ili uwadharau wengine, bali Allah amekuneemesha ili uwe msaada kwa wengine. Allah hajakupa mali ili uwe na jeuri. Allah amekupa mali ili akutahini, aone utashukuru ama utakufuru. Kwa hiyo baadhi ya watu wakineemeshwa inakuwa ni sababu ya vichwa vyao kuvimba, inakuwa ni sababu ya kuwatazama wengine kwa jicho la dharau. Hii ni sababu katika sababu za kuondokewa na neema ulioneemeshwa na Allah azza wa jalla. Tunakitambua kisa cha Qarun ambacho Allah azza wa jalla amekitaja kwa mapana katika suratul Qasas. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatiha latanuu bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah ay la tatakabbar inna Allaha la yuhibbu al-farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي.
Amesahau kwamba hii riziki inatoka kwa Allah azza wa jalla, hii neema inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakun illa 'abdan dhalilan haqira. Ameyasahau yote haya, anajipiga kifua, innama utituhu ala ilmin indi. Allah anamwambia walam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a wala yusalu an dhunubihim almujrimun fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Siku moja Qarun akatoka anasindikizwa na walinzi wake, wamevaa nguo za kumeremeta. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Baadhi ya wale ambao wanapenda maisha ya dunia wakatamani kuwa na kipato kama vile kipato cha Qarun, lakini madamu walikuwa na kufur, hakumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema alizomneemesha. Nini ilikuwa hatma yake? Allah anatuambia fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, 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 fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Yeye pamoja na nyumba yake. Nyumba imefanya kosa gani jamani? Lakini Allah alitaka kuwafundisha kwamba haya yote yanatoka kwa Allah na Allah anayachukua kwa namna ambayo atataka, hususan pale mtu atakapokuwa na jeuri. Ili nyumba iwe madhubuti, unatakiwa uchimbwe msingi madhubuti. Allah akaichukulia huko huko kwenye msingi madhubuti. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin. Kufru ni'ma sababun min asbabi zawali ni'ma. Kwa hiyo mshukuru Allah. Au alkibru walghurur sababun min asbabi zawali ni'ma, kuwa na kibri na kujiona ukawadharau wengine ni moja katika sababu za kuondoshewa neema ulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla. Ndio maana Bwana Mtume aliwafundisha masahaba an yakunu mutawadhi'in mahma malaku min ad-dunya, wawe wapole, wasiwe na jeuri watakavyomiliki katika dunia kiasi gani, lakini isiwe ni sababu ya kuwa na jeuri. Asababu rabi wa bihi nakhtimu, sababu ya nne ambayo tunahitimisha nayo, iktirafu almaasi, ni kufanya maasiya. Kufanya maasiya ni sababu ya kuondokewa na neema. Allah azza wa jalla ametueleza ndani ya Qur'an habari za wafuasi wa mitume mbalimbali ambao waliwahi kuishi maisha luxury, lakini baada ya kuwakataa mitume wa Allah azza wa jalla wakadhihirisha maasiya, akawaondolea zile neema, zaidi ya hapo akawaangamiza. Ili tusiende mbali, sote tunakijua kisa cha baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Adam alayhi salatu wassalam, maisha yake yalianzia peponi, lakini Allah alimkataza kitu kimoja, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Ash-shaytanu al-la'in fawaswasa lahum ash-shaytan, akaanza kuwashawishi ili wale katika ule mti, na akatumia lugha nzuri, akatumia maneno mazuri, waqasamahuma inni lakuma la minan nasihin, akaapa kwamba jamani, nawapa ushauri, sio lazima. Mnajua kwa nini mmekatazwa kula katika huu mti? Kwa sababu mkila mtabaki milele, hamtatoka kwenye hizi neema. Kwa hiyo ili muendelee kubaki, lazima mle katika huu mti. Huyu Allah hana nia nzuri na nyinyi, kawakataza msile hapa ili ifike siku awatoe. Sasa mimi nilikuwepo kabla yenu na mimi ni mzoefu siri ya huu mti. Anayekula katika huu mti akiwa peponi hatoki. Tukumbuke kwamba Allah aliwakataza na akawaambia kufanya hivyo ni maasiya, lakini sheitan akaja akawaghuri mpaka wakayafanya hayo maasiya. Ma alladhi hadath? Qulna ihbitu minha jami'a ba'dukum li ba'din adu. Khalas, maisha ya peponi akawa yamefika mwisho. Allah akaamrisha kwamba teremkeni. Nabiyullahi Musa alikuwa anajadiliana na Nabiyullahi Adam, akamwambia, baba yetu Adam, wewe ndiye ambaye umetutoa peponi. Kama si kula katika ule mti, inawezekana sisi tungezaliwa huko fil janna.
Ashahid, kilichomtoa peponi Adam pamoja na qadari ya Allah azza wa jalla, lakini kilichodhihirika ni yale maasiya aliyoyafanya. Hii inatosha kuwa ushahidi mzuri kwamba maasiya ni miongoni mwa sababu ya kuondosha neema tulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla, neema za aina mbalimbali. Labda kwa mfano tuanzie na neematul ilm. Ilmu na maasiya huwa hazipatani. Panapokuwepo na ilmu pakawa na maasiya, Allah anatoa nuru ya hii ilmu, Allah anatoa baraka ya hii ilmu. Ali ibn Khashram alayhi rahmatullahi ta'ala anatusimulia habari za bwana mmoja mwanachuoni anaitwa Waki' ibn al-Jarrah. Anasema raaitu Waki'an ma raaitu ma'ahu kitaban qat lakinahu yahfadh. Katika historia ya Waki' sijawahi kumuona anaandika, kila anachokisikiliza anakihifadhi. Fasaltuhu an dawai alhifdhi, nikamuuliza unatumia dawa gani mpaka unakuwa na nguvu ya kuhifadhi hivi? Akamwambia, ya waladi tarku almasiya ma raaitu dawaan mithlahu lilhifdhi, ewe mwanangu, kuacha maasiya, sijaona dawa ambayo ni mujarrab inayosaidia kwenye kuhifadhi kama vile kuacha maasiya. Alimamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala yusi al-Imam Shafi'i, anamuhusia Alimamu Shafi'i, anamwambia ya waladi inna Allaha alqa alayka nura fala tutfi'uhu bidhulmati al-ma'siyah, ewe kijana yangu, naona Allah amekupa nuru ya ilmu, usiifute nuru hii kwa giza la maasiya. Na Imamu Shafi'i ndiye ambaye amenukuliwa maneno yake akisema, shakautu ila Waki'in su'a hifdhi faarshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allahi la yuhda li'asi. أخرج الإمام أبو نعيم من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ونمتومي أنا سمع، إن روح القدس نفث في روعي أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها أو حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، ولا يحملن أحدكم استبطاء الرزق أن يطلبه بمعصية الله، فإن الله لا ينال ما عنده إلا بطاعته. والحديث صححه الألباني عليه رحمة الله. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakika Jibril ameniletea wahi, anna nafsan lan tamuta, kwamba hakuna nafsi ambayo itakufa hata tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha, mpaka imalize maisha yake iliyopangiwa na ikamilishe vile vile riziki yake iliyopangiwa. Hivyo fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah na sababu za kutafutia riziki fanyeni zile ambazo ni za halali. Kisha Bwana Mtume akaweka angalizo, wala yahmilanna ahadakum, wala yahmilanna ahadakum, wala kusimpelekee mmoja wenu istibta'u rizqi, kule kuchelewa kwa riziki yake, kupungua kwa riziki yake, kusuasua kwa riziki yake, an yatlubahu bimaasiyati llah, akaitafuta kwa namna ya maasia. Fa inna Allah la yunalu ma indahu illa bitaati, kwani Allah azza wa jalla hayatafutu yale ambayo yapo kwake isipokuwa kwa njia ya taa. Ndio maana imekuja katika hadithi nyingine, baadhi ya wanachuoni wameisahihisha, innal abda la yuharramu rizqa bidhambi yusibu, inawezekana mtu akanyimwa riziki kwa dhambi fulani aliyoifanya. Huna suali. Wa bihi nakhtimu alkhutbah. Kuna swali hapa huenda tukajiuliza, ikiwa maasi ni sababu ya kuondoshewa neema, mbona tunaona wale ambao maisha yao ni ya maasi hasa, kuanzia imani zao sio sahihi, menendo yao sio sahihi, sio Waislamu, lakini baadhi yao wanaishi maisha ya starehe ajabu. Haya maisha wanayoishi na hizi neema ambazo tunaziita neema, hizi kisheria haziitwi neema, hii inaitwa istidraj. Haya yote wanayoyapitia katika mambo mazuri tunayoyaona yanaitwa al-istidraj, pumbazo.
Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ma yuhib wa huwa muqimun ala ma'siyati fa'lam anna dhalika minhu istidraj. Iqra'u in shi'tum qawlahu ta'ala sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Unapomuona Allah azza wa jalla anampa mja katika mambo ya dunia yale ambayo mja huyo anayapenda, ile hali anafanya maasiya, fa'lam anna dhalika minhu istidraj, tambua kwamba hili ni pumbazo, anapumbazwa na Allah azza wa jalla, anaendelea kusahaulishwa. Itafika wakati atatiwa nguvuni na hapo atakiona cha mtema kuni. Qala Allah tabaraka wa taala, falamma nasu ma dhukiru bih fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu. عباد الله، صلوا وسلم على رسول الله محمد بن عبد الله، فإن الله يأمركم بذلك حين يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.